Hawa nawaambia hawa watoto hawa, bora usiingie darasani kusoma kuliko kwenda maulidini na kufukuza. Nawaambia kila siku, ole wako unakuja kusoma kwangu kisha uendi maulidini, na kufukuza na nishafukuza.
Ala Rasuli Muhammad.
Mimi ndo msimamo wangu pale. Wako watoto karibu 150 hivi, kuna mtu pale anaangalia nani kaja, nani hajaja, nani kaja. Maulidi haya akikosa hapa, kesho kwao. Lakini akikosa darasani pale, sina neno naye mwalimu mimi. Sasa sijui mwalimu mwenzangu unapata wapi? Unawaambia wenzio kama sijaalikwa hawatufai wa hivi. Sio zuri, sio zuri, na limetambaa tambaa mpaka kwa baadhi ya mashehe. Hivyo kuna baadhi ya mashehe hawaji maulidini mpaka wapewe kadi. Mzee Muya, hii mmeipata wapi siku hizi? Mwalimu Abdu, ndio sawa hiyo?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa.
Naendelea. Sasa nishike. Nisiposema nikiwa hai Mungu atakuja kuniuliza. Nawaambia kina Sheikh Mziwanda, tuwaambie hao. Hii ni fursa sisi Sheikh Hamisi bin Abbas Mtupa tunaipata. Hawa wote hawa Mungu ametujalia sisi wanatusikiliza. Tuwaambie yaliyokuwa ya sawa, yaliyonyooka. Na ndio wenyewe walioweka hizi shughuli zikafika mpaka leo. Umeitwa maulidini, nenda. Usipoitwa muitikie Mtume. Na ndiyo maana maulidi nilizoanza kuziona mimi Dar es Salaam hii hazina mgeni rasmi. Mgeni rasmi, ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Anakuja kwenye kiamu nani? Mtume Muhammad. Ndio maana tunasimama, anakuja mgeni rasmi. Wengine wote wageni mashuhuri tu, lakini mgeni rasmi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.